Uongozi wa Kiatu TV unakutakia utazamaji mwema. Karibu tujifunze.
Sanaa ya Iringa kwa kifupi iko duni sana ukifananisha na sanaa za nje ya nchi, yani za nje ya nchi hii Tanzania. Wasanii wengi wa Tanzania huwa wanatumia mbinu hafifu na mbinu duni, na vifaa vya kutumia katika filamu za Tanzania ni vifaa duni ambavyo mtu anaenda location na kamera moja, alafu hiyo kamera ana betri moja ambayo anategemea, na betri kisha chaji, basi ndio hivyo anakuwa kama yale. Cha kufanya cha msingi tuanzishe production nyingi, na mtu unavyoingia location kama msanii wa Iringa au wa Tanzania kwa ujumla, unaingia location ukiwa na kamera mbili au tatu na mabeti mengi kwa ajili ya kutunza, pia na kadi zile za kuhifadhia vipande vya filamu.
I love you too. Kwanza sanaa za Iringa zina feli kwa kitu kimoja ambacho kinaitwa unafiki. Unafiki kwa sanaa ya Iringa ni kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana, ambacho kinachosababisha vikundi viharibike, watu wagombane. Pili, mapenzi. Mapenzi katika grupu sio mazuri. Alafu kitu cha tatu, sanaa ya Iringa iko chini kwa sababu mashine ya kopi hamna, mashine za kutolea kopi hamna, vifaa ndo hivyo, mpaka sisi tupate wapi huko, si wenyewe tunajiogopa.
Mimi kama msanii wa Iringa nilikuwa nazungumzia jambo kwamba Iringa kikweli tupo chini. Ukiangalia katika mambo ya kamera zetu ambazo tunazitumia hazina ubora tofauti na kamera zingine. Tunaangalia hata wasanii wa Iringa asilimia nyingi wanaotoka, yaani ni wachache wanatokea tu kwenye muziki, lakini kwenye filamu hawatoki kabisa. Yaani kutokana yaani watu wanakuwa na dharau katika mazoezi wanaofundishwa, wanakuwa wafuatilii. Umeona? Tofauti na wasanii wengine. Yaani hapa Iringa unajua kuna vikundi mbalimbali. Mimi nafikiria bwana hapo kifanyike tuwe na umoja. Ya. Okay. Hip hop kama dawa, mina flow kama kawa, toka pande za mkwawa, mistari imebeba power, min Chris kama Luda, na dili na wakuda maujanja na wapa shida, wanabaki wanaiga, mimi makama ya tungo wengi nafunga kwa vest, riboti ya mistari kisiwani mpaka bara, ma MCs wote feki muanze kuomba sala, hip hop maarifa nazidi wapa maujanja, mwenye sifa mpe sifa, mwenye misifa.
Ja, aha.
D-boy.
I'm a good boy, mzee mzima na kamata na wahacha hoi kila pande za mtaa, jasho zinawatoka na back hamjanishika mimi na make up na mic NOB ni perfect Maka West tunachana tupo mbali kimuziki, sina beef na nyie mnapenda kuadisi dama, siwezi kuwatusi ndawachoma kwa mistari, so kila unachokiona kazani kupata life, wapo wengi mastaa wana nyumba na magari anakimbia.
Kwa bahati mbaya mimi si mwimbaji wa hip hop. Mimi zangu gospel tu. Sauti kama mbaya utanisamea, chukua ujumbe.
Allah. Allah.
Wewe unasema unakula maisha, kumbe unaliwa. Sisi leo tukwambie ya kwamba wewe unaliwa na dunia. Huu wimbo ni familia yetu, mama katunga. Mamangu ni mwimbaji.
Sasa
Okay.
Tutakutana tena kwenye kipindi cha Pasua Show.
Hamna noma. Yeah.
Usiogope.
Hamna noma. Hao wanaenda hao. Wale
Kesho kama ni ufalme.
ndo wapi mnakaa? Mnakaa wapi? Poa. Hamna noma.
Kiota
Production.
Mwenye kayoka the don.
Sana kazi kama kazi zingine.
Usicheze kazi, maana kupata kazi.
Serikali.